Shalom, shalom, and praise the name of the living God. Na kusalimu, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wherever you are, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana Prophet Tito Lemo na kukaribisha katika muda mfupi sana wa kuzungumza katika mambo ambayo nimeyaona kuhusiana na mtangazaji huyu aliyekuwa mtangazaji huyu maarufu Leonard Mambo Mbotela. Let me know where you are getting me from. Andika tu mahali ambapo unanipata. Kama una watch from UK, kama una watch from Kenya, naomba tu uandike, let me know mahali unani watch, mahali unanipata ukiwa, alafu nita like na nitaipea love your comment. Huwa ninai like nikizungumza. God bless you so much kwa sababu ya wale ambao mumenifuatilia. Na make sure una comment, una subscribe na una share na wengine wapate habari hizi, ambaye ni habari za kushangaza na habari za kutisha. So make sure una share na wengine kwa jina la Yesu. Mungu anaguzwa sana na maumivu yako na mateso yako. Kwa hiyo Mungu anapanga mipango mema kwa ajili yako. Popote unaponisikia, usiogope. God bless you so much. Asante kwa sababu ya my partners, wale wote ambao mmejiandikisha kuwa partners wa Prophet Tito Lemo. Endelea kufanya hivyo. Asante Veronica Wanjiru, Penina Muthoka, Beth Wamweru Macharia, Susan Kiarie, Priscilla Wanjiru, Edna Chelulei Cheison, Akaran na Pakiro. Sante Nelias Wangare, Bena Wanjiru, Charity Njunju. Asante Mary Karoki, Emma Mariga, Miracle Moses Bariti, Jennifer Nairobi, Joseph Mwarangu. God bless you so much. God bless you so much. Esther Kadhurima, Gladwell Wamboi, Margaret Kioko, Rose Kadheu, Jacinta Wanjiku, Kuria, Juliet. Majina yenu zimeandikwa na Prophet kwa kitabu changu. Majina ni mengi, majina ni mengi. Nitayasoma baadaye yote, lakini hii kitabu natembea nayo nikisimama kuhubiri huwa ninasimama nayo kwenye madhabahu na nashukuru sana. Endelea kujiandikisha kama prayer partner wa Prophet Tito Lemo kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu. Tunahitaji mahitaji mengi, viti, tunahitaji vyombo vya kutosha, tunahitaji hema, tent kubwa, kwa sababu ile tent ambayo tunatumia kwa sasa hivi imekuwa ndogo, watu wamejaa, imekuwa ndogo, na tunataka tufanye kutafuta hema ile kubwa, miracle tent. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine changia. Asante kwa sababu ya wale ambao mmechangia Natambua sana mchango wako, natambua sana mchango wako. Kumbuka kujiandikisha as a prayer partner ama partner wa Prophet Tito Lemo. Unajiandikisha na pesa taslimu shilingi 1,000 kwenda juu. Kuna wale wamejiandikisha na 1,000 na zaidi. Huu ni mwito kwa my followers wote wa YouTube ili kusupport kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa Kangundo. Tuna ujenzi. Asante kwa sababu ya wale mmetuletea simenti. Nawapenda sana na nawaombea sana. Mmetuletea simenti, wengine mmetoa mabati, wengine mmetoa viti. God bless you so much. Tunatambua sana mchango wako katika huduma hii ya Prophet Tito Lemo. Asante. Wale ambao hujahusika katika njia moja ama nyingine, naomba tu tufanye kazi ya Mungu mimi na wewe, ili mbinguni tutakapoambiwa lete talanta, basi utakuwa na kitu ya kuonesha kwamba mimi kwa neema ya Mungu nilifanya ABCD, ili Mungu aweze kutukumbuka na kutuponya pia. So God bless you so much. Endelea kujiandikisha. Kumbuka kama we ni mgeni unajiandikisha kwa nambari za simu hizi ambazo nakuonesha. Zile namba nilipeana za secret, zile namba za siri ni za kupiga tu, sio ya sadaka. Wengine mnatuma kwa sadaka, hiyo namba sio ya sadaka ile ambaye nilipeana hapa kanisani Kangundo, ambaye ni 0765 inaishia na 150, hiyo sio ya sadaka. Namba ya sadaka ni hizi tu, 0711 475 571. Ama ile nyingine 0701 040403, lakini ile ambayo inaishia na 150 hiyo ni ya calls peke yake. Hata hizi zingine ni za calls, lakini ile nyingine usitumie kwa sadaka. Namba ambayo unatumia kwa sadaka ni hizi hapa. So namba ambazo unatumia kwa kurushia sadaka zako, fungu la 10, Thanksgiving, ni namba hizo na wala sio nyingine. Zile zingine za Pastor Sami Kitonyi ama John, hiyo ni ya maelekezo tu jinsi ambavyo utafika kanisani na wala sio ya sadaka. Namba za sadaka ni hizi, zingine ni zile napeana kanisani wakati nahubiri. So tumia namba hizo kwa kujiregister as a partner ama kwa mchango wako kwa kazi ambayo inaendelea hapa Kangundo, in Jesus name. Karibu sana. So remember to make your way to Kangundo, maana watu wana testimonies, watu wanapona. This Thursday and this coming Sunday tunaendelea kuwasha taa na nyota za watu. Njoo nikurudishie nyota yako ambayo iliibiwa in the name of Jesus. Njoo kabisa. Unafanya kazi na kazi yenyewe hauoni pesa, ama pesa unapata na inakaa haikai kwa mkono. Njoo tuombe. Wale wote ambao watu wenu wako ng'ambo na wanataabika, hawana kazi, wengine wako ng'ambo na wako jela, please let me know, nijulishe kwa namba hizo zimepeana, na uje tuombe. Niletee picha zao watoto wenu wale ambao wanatafuta kazi, wamemaliza shule wanatafuta kazi, ama unatafuta kazi hujapata, njoo. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inamsaidia mtu kufanikiwa. Njoo katika Miracle Tent Kangundo Town na utapata neema na utapata kufanikiwa. Leonard Mambo Mbotela, nimekaa hivi nikaona kwake wabunge wanaingia, watu wakubwa mbalimbali wanaingia, baada ya muda mfupi wanatoka. Yeah, wanatoka, lakini nimeona wanawake wanafunika kichwa, wanawake wanafunika kichwa. Nimemwona mpaka rais anaingia anatoka, rais mstaafu pia anaingia anatoka kwake. Mawaziri wanaingia wanatoka, wabunge wanaingia kwake wanatoka.
Lakini hakuna furaha sana, maanake wanawake niliona wanafunika kichwa, wanafunika vichwa vyao. So na wanahabari wako nje, cameras ziko nje. Naomba komenti yako hapo chini kwamba Lord have mercy, kwamba may the Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Usitafute tafsiri sana, lakini comment, kwa sababu tunaweza tukazuia. Biblia inasema mtakachokifunga kitafungwa mbinguni na mtakachokifungua kitafunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusimamisha jambo lolote baya ambalo linatendeka. So andika hapo tu Lord have mercy, ama jinsi ambavyo Mungu atakusaidia. Just comment, andika tu kumradhi, andika tu Lord have mercy, Lord have mercy. I don't know why, sijajua kwa nini nimeona kitu kama hicho, lakini andika tu kwamba Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Jinsi ambavyo Mungu atakusaidia. Andika tu jinsi ambavyo Mungu atakusaidia, ili kama tuna uwezo wa kuzuia mambo mabaya, maanake tunayo, basi play your part, cheza kama wewe wanasema, play your part. Otherwise remember to come to Kangundo this Thursday and Sundays every. Na wale mnakuja katikati ya wiki hapo Monday, Tuesday na bila appointment na nabii, please. Kama kuna watu nimesikia wamekuja na wamerudi, mimi sio mara nyingi niko pale kwa ofisi. Kama hauna appointment na nini, please. Ikiwa unahitaji siku kuja kumuona prophet siku tofauti, tafadhali let me know, maana utakuja na kama wengine wamekuja jana, juzi wamekuja, wamenisubiri, wamerudi na wametoka mbali. Haina haja utoke mbali hizo kilomita zote alafu unakuja bila appointment alafu unakosa kumuona nabii. Kwa kweli makosa itakuwa ni kwako, maana sioni watu kila siku, naona watu Thursday na Sundays peke yake. So hatukuweza kuwa na sababu ya muda, lakini tutakuwa tunaanza sasa ibada mapema saa 3 asubuhi Sunday, saa 3 asubuhi Thursday, ili kwamba nikuachilie urudi manyumbani mchana, kwa wale ambao mnaondoka kwenda mbali. Wale ambao mko Machakos County na viungani mwake, njoo, neema iko Machakos County, Kangundo hapa. Njoo Nazareti ukapate kupona. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa. Hata wewe ambaye huna shida, kuja upate hekima ya Mungu na mafundisho ya vita, na Mungu wa uzima atakubariki. Just come, make your way to Kangundo in Jesus mighty name. Kuja, lete hiyo makesi, lete tuulize Mungu. Yeah, njoo in the name of Jesus. Njoo tu tuombe, Mungu anaweza. Hata kama umekuwa ukija, keep on coming. Sijamalizana na wewe, nimekuwa nikiuliza Mungu about you, na nitaanza kuambia watu, for those who have been coming, wale mmekuwa mkija, nina neno lako sasa, nitakuwa nazungumza na wewe prophetically na kuhudumia, sababu nilitaka muda, nilitaka time. So keep on coming in Jesus mighty name. Ikiwa uko mbali, wale mko ng'ambo wapi, jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe na madhabahu ya Fireland, kwa sababu muujiza upo na Mungu wa uzima atakubariki. God bless you so much. Tumalizie na comment ya hapo chini ukisema lazima nitabarikiwa, lazima nitabarikiwa. Kumbuka maneno ni roho na maneno yanaumba. Yeah, lazima nitainuka. Comment tu hapo chini, lazima nitafanikiwa, lazima nitainuka. After kucomment Lord have mercy. Nikuachie hapo, nikutakie baraka. Shalom, tutashinda.